Tunanunuliana chai ama soda ama juice, kisha tunaachana kwa amani, kila mmoja anakwenda nyumbani kwenda kufanyia kazi maandiko. Hiyo ndio inavyotakikana, sio ugomvi wala mashindano. Kwa sababu sote tumetokana na Adamu na Hawa. Baba yetu ni Adam, mama yetu ni Hawa. Mbona tumetalifiana? Mbona tunaenda hivi, wengine wanaenda hivi, na njia ni moja. Njia ya kwenda kwa Mungu ni moja tu, na njia hiyo tunaambiwa ni nyembamba, waionao ni wachache. Lakini njia ya pili ni ya kwenda kwa shetani. Ndio tukaimbiwa kule, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Kwa hiyo lazima tuwe katika njia hiyo ambayo baba yetu Adam na mama yetu Hawa walikuwa katika njia hiyo, kwa sababu yeye ndiye mtu wa kwanza na ndiye kiumbe wa mwisho. Baba yetu Adam ndio wakapatikana mitume na manabii kutoka katika kiuno chake, tukaitwa bin Adam, watoto wa Adam. Kwa hiyo naomba msomaji wangu umpe kipaza sauti mzee wetu, mimi nimemsahau jina lake. Mimi naitwa Muhammad Saidi Hamisi, mimi ni Muislamu. Wewe tukuite nani?
Kwa majina Justus Mwania Sila.
Justus Mwanira Asira Sira.
Mwania Sila. Sila, Sila. Sio Asila.
Oh, Sira.
Sila. Mimi ni Mkristo.
Paulo na Sila waliomba, si ndio hiyo jina la Sila? Nakumbuka hiyo nyimbo pia. Dini yako
Kristo.
wewe ni Mkristo. Alafu naomba msomaji mtengenezee maiki vizuri, naona maiki kinani inakuwa kama ilivyoshika mimi, iwashe mpaka juu. Haya, kwa hiyo mimi kidogo kuna andiko moja nataka msomaji wangu anisomee kwanza, alafu nikupe maiki. Hebu chukua maiki. Timotheo wa kwanza 5:1.
Timotheo wa kwanza
Wa kwanza 5:1.
5:1, kitabu ni cha Timotheo wa kwanza.
5:1 inasemaje?
Inasema
Nani?
mzee usimkemee.
Mpe maiki. Umesikia andiko hilo? Limenionya mimi kwamba wewe ni mzee, mimi pia ni mzee, lakini sikufiki naona. Tunaambiwa na hilo andiko, mzee usifanyaje? Haifai kumkemea mzee. Na kuna kisa kimoja Mishomoroni, alikuja mzee mmoja akakaa kando akasikiliza. Sasa yule mhubiri mwenzetu alikuwa anahubiri na jazba sana, yani anahubiri na hasira. Sasa yule mzee alikuwa na maswali lakini akashindwa kuingia. Baadaye nikamfuata nikamwambia, naona ulikuwa na maswali ama ulikuwa na jambo, mbona umeshindwa kuingia kwenye masema? Mimi nimeshindwa kuingia kutokana na hii. Nitakupa mfano miwili. Neno njoo, neno moja tu njoo, lakini kuna namna la kulitumia ili neno. Ukilitumia vibaya neno njoo itaonekana ni kwa ubaya. Kwa mfano akanipa mimi nakuita Bwana Muhammad, njoo, utakuja? Yaani nakuita na hasira, njoo. Utaona huyu jamaa huyu, itabidi ni hepe. Lakini njoo, hebu njoo, neno moja, lakini kuna tofauti la kulitumia. Kwa hiyo kuna ile kuongea, unaongea polepole ili watu waweze kukusikia. Lakini ukiongea na jazba wataona hata nikienda pale mimi nitakuwa nashambuliwa tu. Unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo tunaambiwa maliza ile andiko, mzee usimkemee, mpe amalize. Bali
Inasema mzee usimkemee, bali umuonye kama baba.
mzee usimkemee, bali tumuonye kama baba. Basi pe maiki. Haya, karibu mzee wangu. Sijui ungependa utuulize swali sisi ama tukuulize wewe, kwa sababu kuna mambo mengi mimi nataka nikuulize, lakini labda wewe una maswali kwetu. Kwa nini tuko hapa tumeweka mhadhara tunatumia Biblia na Qur'ani, labda maswali kama hayo. Yako maswali ambayo unaweza kuuliza Waislamu, mbona Waislamu mkienda kuswali mpaka mvue viatu ama mpaka muiname mgonge kichwa chini, ama mbona mnaelekea sehemu moja? Maswali kama hayo ni maswali ya kutaka watu wajue.
Ama labda una maswali mengine pia, karibu.
Ni mapema mno.
Ni mapema mno.
Ningependa kama ndugu yangu mwenzangu hapa kama amefika
Au haya, weka tu hapo. Kwa heshima yako weka hapo, mpe Paulo naye tumsikilize.
nani
Maanake Paulo ameweka namba 4, ni kama vile yuko bunge kabisa kwa raha zake. Amepiga 4 kabisa. Sawa kabisa. Jisikie uko nyumbani.
Hiyo ni suna.
Suna hiyo. Suna ya nabii gani? Haya. Karibu bwana Mr. Anaitwa Paulo. Kama wale ambao hamjui, mimi namjua anaitwa Paulo. Ama ulibadilisha jina?
Tulikuwa tumeagana utanibadilisha, lakini naona ulishindwa.
Haya, sijashindwa, hatujaonana siku nyingi.
Nimebadilisha.
Sasa twende polepole.
Kuna Paulo na Sila hapa.
Kuna Paulo huku na Sila huku. Hapa leo tutaombewa. Paulo na Sila waliomba milango ya gereza ikafunguka. Leo wako hapa Paulo na Sila. Leo wataomba milango ifunguke leo waingie msikitini.
Sawa shehe.
Ehe, swali lako swali gani?
Sasa shehe, jana nilipata kidogo mna sikufurahishwa
Hukufurahishwa na jambo gani?
na ile hoja yenu ya jana, mkisaidiana na shehe wangu hapa, ndio huyo.
Ipi hiyo? Abubakar. Ehe.
Naona huwa mnaelemea wengine na si vizuri, maana tunaambiwa tuelimishane katika dini,
Tuelimishane katika dini, sawa.
si kutumia lugha ambayo, I mean, njia ambayo haifai.
Ehe, ilikuwa kitu gani kimekufanya mpaka jana hukufurahi? Ama ni swali gani ambalo labda walimu walienda kombo?
Si swali nilipata mkielezea jamaa hapa masuala ya sinagogi sijui nini. Hii dhana ningeomba Waislamu tuwache
Dhana gani hiyo?
hii. Mnaambia mtu sinagogi, mnamfungulia pale nyuma, mnaambia unaona ni msikiti ya Mayahudi. Shehe, ndani ya roho yako unajua si kweli.
Oh. Kwa hiyo tukiwaonyesha watu kwamba Biblia ambayo walioandika wameongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu walijua kuna watu watakuja kuisoma Biblia, kuna maneno magumu watashindwa kuyaelewa, wakatuwekea sinagogi ni nini?
Ndio. Pale tena wameweka vizuri kabisa lugha ambayo inaeleweka.
Walioweka ni kina nani?
Waliotafsiri.
Waliotafsiri kwa imani ya Kikristo wameongozwa na nani?
Nataka tusaidiane. Nataka tusaidiane. Haijasema waliotafsiri, walioandika ni sawa.
Nakuuliza tu wewe kama Mkristo, hebu subiri kidogo. Hebu waambie watu ukweli.
Ndio tuambie kweli.
Waliotafsiri Biblia kwa imani ya Kikristo wameongozwa na nani?
Ndio. Ndio. Maneno yako hayo.
Ampe huyu nikuonyeshe. Labda wewe maneno yangu, labda wewe hujui. Sema sijui nikuonyeshe. Msomee dibaji. Kwenye dibaji hapo ukianza kufungua tu neno dibaji, wanasemaje hao waandishi?
Dibaji inasema hii ndiyo tafsiri mpya, unaona, mpya ya neno la Mungu
Ehe. Wanasema hii ndiyo tafsiri mpya, tafsiri mpya, tafsiri mpya la neno la Mungu. Endelea.
katika lugha ya Kiswahili,
Katika lugha ya Kiswahili. Ehe.
nayo imefanywa kwa matumizi ya Wakristo kwa kanisa la Mungu katika nchi zote
Ehe. Ndiyo.
kunakosemwa Kiswahili.
Endelea.
Tafsiri nyingi za Kiswahili zilizo mbalimbali zimefanywa siku zilizopita za Agano la Kale na Agano Jipya.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Ehe. Endelea.
Tunaendelea kisema, tunawashukuru sana watu hao waliofanya tafsiri hizi tunazozipenda, ambazo kwa hizo tumepata baraka kuu za kirohoni.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Tumepata baraka kuu za kirohoni. Haya. Tunaomba mwenye gari KCB 4885Y aje kidogo asogeze Kwa hapo kama alipopaki jana, kama pale alipopaki jana, mwenye gari KCB 485Y, tunaomba kwa heshima yako
Ehe.
maiki leo. Kwa heshima yako mwenye gari KCB 485Y uje usogeze kidogo kwa nyuma kwa ajili ya Mungu. Tunaomba kwa heshima yako na kwa upendo wa Mungu kabisa, kama unasikia sauti hii, mwenye gari KCB 485Y sogeza kidogo. Haya, amesikia. Sipigeze kaanguka pale ikawa tena mtihani, hatuwezi kulipa kioo sisi. Wenyewe tunachanga hapa mtihani. Haya, kioo 30,000 sijui kile kivunjika itakuwa mtihani tena. Haya, angalia haraka haraka kwenye neno Roho Mtakatifu hapo. Wameongozwa na nani?
Inasema zaidi ya yote tumejua ya kwamba Mungu Roho Mtakatifu ametuongoza katika kutusaidia katika kazi hii.
Ampe maiki. Nilikuwa nataka hapo hapo tu. Umesikia Mr. Paulo?
Ona ameruka.
Nimeenda kwenye pointi kwa sababu tusipoteze muda kwa jambo ambalo linaeleweka na watu wasomi, kwamba walioongozwa, walioandika Biblia, nimesema wameongozwa na Roho wa Mungu, na kweli wametuelezea, na wewe unaisoma.
Sawa.
Sasa lete swali lako la msingi.
Swali la msingi, jana mkasomea kijana mdogo hapa ambaye kidogo elimu yake ilikuwa ndogo, lakini nilimwonea huruma, lakini hivyo hivyo wewe hukuchukua utu umwelimishe.
Kama swali gani?
Mkamsomea katika kitabu cha Luka ati siku ya Sabato Yesu akaingia ndani ya sinagogi, ukamwambia fungua nyuma, kama desturi yake alikuwa kuingia ndani ya sinagogi.
Ndio.
Ukamwambia msomaji, fungua nyuma, muoneshe sinagogi nini? Msikiti wa Mayahudi.
Ndio.
Ndani ya roho yako shehe, unajua waliotumia neno msikiti wa Mayahudi walikuwa wanaashiria sinagogi, si masjid. Na ndio unaona katika tafsiri ya Qurani ya Al-Farsi katika Suratul Hajj, naomba isomwe katika Suratul Hajj kama hii ni Al-Farsi, ndio
Suratul Hajj sura 22 aya 40.
aya 40,
Amsomee.
naomba isomwe.
Kwa sababu sinagogi, unapotamka neno sinagogi umetamka kwa lugha ya Kiebrania. Unapotamka masjid, masjid umetamka kwa lugha ya Kiarabu. Naelewa vizuri eh? Kwa Kiswahili msikiti, sinagogi Kiebrania, Kiswahili walioongozwa na Roho Mtakatifu wametuambia ni msikiti wa Wayahudi. Wewe unapinga nini?
Shehe sipingi, mimi huwa sipingi, napenda elimu, huwa sipingi.
Haya, twende. Haya, twende sasa.
Naomba soma ya 40 kidogo tuelewane.
Haya, 40 msomee.
22:40 nasema ambao wametolewa majumbani mwao, yani mijini mwao, pasipo haki, ila kwa sababu wanasema Mola wetu ni Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu asingeliwakinga watu baadhi yao kwa wengine, bila shaka yangelivunjwa mahekalu
Ndio. Moja,
na makanisa na nyumba nyingine za ibada na misikiti ambamo
mbili,
Waalaikum salam.
jina la Mwenyezi Mungu hutajwa humo kwa wingi.
Ah, sawa sawa shehe.
Na bila shaka Mwenyezi Mungu humsaidia yule
Asema sadaka yangu hii hapa, mimi naenda. Mzee. Mzee asema apea sadaka yake yule kule mwenye kipara.
Mpe,
anayesaidia dini yake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye heshima, na ni mwenye nguvu na mwenye kushinda.
ampe mic.
Sasa shehe, katika tafsiri ya Al-Farsi huwa ametaja manyumba mbili, ana mbili, hapo hapo, maana kidogo.
Sio mbili, tatu. Makanisa, mahekalu na misikiti na nyumba nyingine za ibada.
Sasa mimi na pia Al-Farsi imetajwa sinagogi na msikiti. Naona wametaja sinagogi Na msikiti.
Wapi sasa imetajwa?
Katika tafsiri, ingawaje yangu tofauti na yako naona. Ya Al-Farsi.
Hiyo si ndio Al-Farsi hiyo?
Ndio mimi pia nayo. Mimi na zote mbili, Barwani na hii pia niko nayo.
Sasa iliyosema misikiti na masinagogi ni gani?
Al-Farsi kunayo nayo.
Al-Farsi hiyo hapo.
Haya, nitakuja nayo zamani. Nitakuja nayo.
Twende kwenye swali la msingi.
Sasa hoja ni ili wanaoingia ndani ya sinagogi, mwalimu kasema Waislamu hao, sawa?
Hoja yako ilikuwa nini? Wewe unasema ni kina nani?
Kidogo. Ni kweli hiyo?
Ni kweli.
Matendo ya Mitume tunapata hata Paulo anaingia ndani ya sinagogi, anakuwa Muislamu.
Aha, alipoingia ndani ya masinagogi Paulo alikuwa na mambo yake anatafuta.
Ndio.
Nikuonyeshe.
Nisaidie.
Ampe nikusaidie. Kwanza tumuulize Yesu. Tumuulize Yesu kwa sababu Yesu alikuwa ni Muislamu, ibada zake anazifanya kwenye misikiti. Uelewe hivyo. Hatukufichi hapo, tunakuambia ukweli kwa sababu tunao ushahidi. Yesu ni Muislamu pamoja na wanafunzi wake, ibada zake anafanya msikitini. Aliwaambia nini wanafunzi wake? 16:1 Yohana. Atumwangalie Paulo alipoingia msikitini alikuwa anakwenda kufanyaje huko?
Haya, 16:1 kitabu cha Yohana.
Yohana.
Tulikuwa tunangojea hapo hapo.
Hapo hapo hatutoki leo mpaka mtuonyeshe andiko. Wapi andiko Yesu kaingia kanisani? Unibatize nivae msalaba mkubwa wa kuburuza.
Inasema maneno hayo nimewaambia.
Maneno hayo, huyo ni Bwana Yesu amekaa na wanafunzi wake, anasema hivi, maneno hayo naliwaambia,
msije mkachukizwa.
Msije mkachukizwa.
Watawatenga na masinagogi.
Anawaambia wanafunzi wake watawatenga na masinagogi, ambao haya masinagogi tumeambiwa na waandishi wa Biblia walioongozwa na Roho Mtakatifu wametuambia sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Yesu anawaambia wanafunzi wake watawatenga na hiyo misikiti au masinagogi. Endelea.
Naam. Saa yaja.
Yesu anawaambia naam, saa inakuja.
Atakapodhania kila awauaye ya kuwa,
Atakapodhania kila mtu awauaye nyinyi wanafunzi wangu ya kuwa anamtolea Mungu,
anamtolea Mungu ibada.
Anamtolea Mungu ibada. Yesu anawatahadharisha kabla hajaondoka duniani kwenda mbinguni. Anawaambia naam, saa yaja. Mimi nikiondoka basi kuna mtu atakuja atawatenga na masinagogi, na kila awauaye nyinyi atadhania kwamba anamtolea Mungu ibada. 26:9 Matendo. Asikiliza hapo sasa. Paulo kuingia msikitini alikuwa na maana gani?
Inasema
Alikuwa anatafuta nini? Alikuwa anatafuta nini msikitini Paulo?
Inasema kweli mimi mwenyewe,
Anasema Paulo huyo, kweli mimi mwenyewe
naliona ndani ya nafsi yangu ya kwamba,
nimeona ndani ya nafsi yangu ya kwamba
yanipasa kutenda mambo mengi
imenipasa kutenda mambo mengi
yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti,
yaliyopinga.
Yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti.
Hebu igonge hivi chini.
Hapo una mic. Tafute mic za waya. Hai hai. Tafute mic za waya. Hizo waya leti. Hai hai. Ama betri zimeisha.
Hapana. Nimefanya juzi na jana tuitaisha vipi?
Naam, naam. Yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti. Endelea msomaji.
Naendelea kusema
Maliza.
Nasema mengi yaliyopingamana na Yesu Mnazareti. Inasema nami nikayafanya hayo Yerusalemu.
Anasema Paulo aliyafanya hayo Yerusalemu alikozaliwa Yesu. Endelea.
Niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza.
Aliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu. Watakatifu wanaokusudiwa hapo ni wanafunzi wa Yesu, wakina Mathayo, wakina kina Gadi, Asheri, kina Benjamini, hao wanafunzi wa Yesu, hao ndio watakatifu wanaokusudiwa. Asema aliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu. Endelea.
Nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani.
Ndio.
Inaendelea kusema, na walipouawa,
Anasema Paulo, na walipouawa
nalitoa idhini yangu,
uwa, katoa amri uwa, judgment. Paulo anatoa uwa.
na mara nyingi katika masinagogi yote,
Na mara nyingi anasema Paulo, na mara nyingi ndani ya misikiti, yani masinagogi yote, aliwaudhi.
naliwaudhi, naliwaadhibu,
Tena asema aliwaadhibu.
nikawashurutisha.
Hebu subiri kwanza, unajua maana kushurutisha? Akawashurutisha watu wa masinagogi, watu wa misikitini. Paulo akawashurutisha kwa sababu alikuwa jemedari, komando, amepewa amri na wakuu wa makuhani, hakuna mtu anamzuia. Anaingia msikitini, anawashurutisha wale wanafunzi wa Bwana Yesu ndani ya masinagogi. Unajua maana kushurutisha? Kuwalazimisha. Kufanyaje?
Nikawashurutisha kukufuru.
Akawashurutisha kukufuru, wamkufuru Mungu. Wewe unafanya mchezo na Paulo wewe. Paulo somo yako huyo.
Inaendelea ikisema,
Na umechukua jina lake.
nikawaonea hasira
Tena asema nikawaonea hasira kama mtu mwenye kichaa.
kama mwenye wazimu, nikawaudhi hata katika miji ya ugenini.
Akaenda mpaka miji ya ugenini akawaudhi hao wanafunzi wa Yesu. Wanafanya mchezo na Paulo. Ndio Wayahudi walipomgundua kwamba huyu bwana hafai, 23:12 hiyo ya Matendo. Sikiliza afu nikupe maiki.
23:12 nasema,
Kuna Wayahudi vidume ambao ni mujahidina ambao walimuona huyu mtu huyu sasa amezidi, wakafanyaje?
inasema
Nini?
kulipopambauka
Kulipopambauka
Wayahudi wakafanya mapatano,
Wayahudi wakaona huyu jamaa amezidi, huyu sasa, huyu too much. Ikabidi Wayahudi wakae shura, wakafanya mapatano.
wakajifunga kwa kiapo
Tena wakajifunga kwa kiapo kwamba nini?
kwamba hawatakula
Wanafunga suna hiyo, hawatakula
wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
wala hawatakunywa hata mpaka wamuue Paulo. Na kweli walimshika wakamuua kweli. Paulo, somo yako Paulo. Somo yako Paulo alikamatwa akakatwa kichwa. Rafiki yake Petero akasulubiwa kichwa chini miguu juu mwaka 37 AD. Hao wawili ananiangalia. Maiki leo nasumbua bwana. Naam. Kwa hiyo kuingia kwenye sinagogi Paulo hakuingia kwa uzuri, na Yesu alimjua, akawatahadharisha wanafunzi wake, mimi nitaondoka, lakini kuna mtu atakuja huyo, atawafanya vibaya ndani ya masinagogi. Huyo mtu na ni Paulo. Lakini Paulo sasa, kwa sababu alikuwa amefanya mabaya, wakawa watu wanamchukia. Kabla hajauawa ilibidi aseme kwamba mimi sasa nimeokoka. Unajua ukitangaza umeokoka unaonekana wewe ni mtu mzuri, kwamba mimi nimeokoka, basi Yesu amenitokea, kwa hiyo sasa mimi mambo yangu super, nimeacha mabaya yote. Ikabidi wamuache, lakini kuna wale Wayahudi wakamchunguza kaona huyu mjanja. Ndio akasema nini 12:16 wa Korinto wa pili. Alafu mpe maiki Paulo somo yake nimsikilize, umtetee rafiki yako huyu. Anasemaje 12:16?
12:16 nasema, lakini na iwe hivyo.
Alafu anasema lakini na iwe hivyo.
Mimi sikuwaelemea,
Hebu simama. Kuna Mkristo yote hapa amelemewa na Paulo kutoa pesa akawa Mkristo? Jamani, Mkristo kama ambaye kalemewa na Paulo akaambiwa atoe pesa ili awe Mkristo, anyoshe mkono. Si umeingia mwenyewe? Anasema lakini na iwe hivyo. Mimi sikuwaelemea hawa Wakristo, sikuwaelemea.
bali kwa kuwa mwerevu naliwapata kwa hila.
Bali mimi Paulo nilikuwa mjanja, nikawapata kwa udanganyifu, kwa hila. Sasa jiulize, kwa nini katumia ujanja na kwa nini katumia hila? Tukianza kumchambua Paulo hapa tutakesha.
Huyo jamaa haeleweki, anaenda hivi, anaenda hivi ili watu wasimjue. Lakini alikuwa ni mtu mbaya mno na alikuwa muongo mkubwa. Mara asema mimi ni Myahudi, baba yangu Myahudi, tena nimezaliwa Uyahudini. Aliposhikwa kule asema mimi ni Mrumi wa kuzaliwa, natoka Roma, Italy.
Farisayo mwana wa Farisayo.
Huyo jamaa ujanja alotumia ni ujanja wa hali ya juu, na Wakristo wengi maskini hawajamjua. Ujanja wa kwanza alotumia ni atangaze kaokoka, kamuona Yesu, ili awapate watu wamsikilize. Ujanja mwingine akasema huyo Yesu anayemtokea ni Mungu, ili yeye awe mtume. Ndio akasema nimeenda kwa watu wa mataifa, nimepewa injili ya wasiotahiriwa, lakini Petro yake ni ile watu wa tohara. Kwa hiyo kuna injili mbili, moja ya Paulo, moja ya Yesu. Sasa tuulize, we Paulo unafuata injili gani? Mpe maiki. Ametulia.
Yeah. Sasa nimekuuliza hoja ndogo, umeruka Arabuni, umerudi hujajibu, umechanganyikiwa zaidi.
Nishakujibu. Umeuliza nini? Umeuliza nini? Kama sijajibu, umeuliza nini?
Shehe, Paulo akaingia ndani ya sinagogi akaritadisha imamu mzima wa sinagogi.
Shehe. Wapi imeandikwa karitadisha?
18:7 Matendo ya Mitume. Imamu akaritadi huyo unaosema wewe.
Haya. Kumbe kwenye sinagogi kuna imamu eh?
Sasa umesema sinagogi ni msikiti, sawa?
Aha. Sio nimesema mimi.
Sasa mimi naenda na ngoma yako
Mimi sijasema, sema Biblia imesema sinagogi ni nini?
vile unavyoweka, mimi sina shida.
Nasema hivi, usinisingizie mimi nimesema.
18:18 sawa,
Sema hivi kuwaambia hao watu wanasikiliza.
ndio
Biblia imesema sinagogi ni
msikiti wa Mayahudi, haina kibla kama
bas usiongeze kwamba ina kibla haina.
yenu ina kibla.
Kuna misikiti mingine pia hapa haina kibla na watu wanaswali Waislamu, nitakupeleka.
Utanipeleka hiyo moja 18:7. Hebu naomba isome vizuri.
Kibla si kibla, hata hapa naweza kuswali hapa na bila kibla na swali, bora nielekee.
Hiyo si swala.
Si swala.
Usipoelekea kibla shehe, hiyo ni ukafiri.
Oh, wewe ukiswali unaelekea wapi?
Wewe si mimi. Wewe Muislamu lazima.
Kwa hiyo wewe unapinga Biblia.
Mimi sipingi Biblia shehe.
Biblia imesema watu waelekee wapi?
Shehe tafadhali.
Ape huyo, tusiende huko.
Mimi ni mwalimu, unataka tuende huko?
Tutaenda huko baadaye. Soma hilo andiko lako.
Hebu tuende huko 18 hiyo
Wapi shehe karitadishwa?
sasa wewe umeguza moto.
Haya.
Tutarudi kwa kibla.
Twende.
Soma hiyo 18:7.
Haya, soma.
Andiko la kitambo hili.
Alafu utatoa andiko baadaye. Yesu kama aliingia kwenye msikiti ambao ni sinagogi, wewe unaingia wapi? Wewe unaingia wapi na Wakristo wenzako kama kweli unampenda Yesu? Hapo usitoke hapo. Sio babaisha babaisha hivi, unaenda enda hivi.
Yeye
Tuambie wewe kama uingii kwenye sinagogi unaingia wapi? Ukisema kanisa, toa andiko Yesu kaingia kanisani, kama utatoa mpaka kiyama. Alipo halipatikani na haliwezi patikana. Soma hilo.
nasema akaondoka huko akaingia katika nyumba ya mtu mmoja jina lake Tito Yusto, mcha Mungu, ambaye nyumba yake ilikuwa mpaka mmoja na sinagogi, mpaka mmoja na sinagogi.
Nani?
Hebu ifungue tena hiyo betri afungue.
Na Krispo, inaendelea kusema, mkuu wa sinagogi akamwambia, Bwana pamoja na nyumba yake. Akamwambia akambatiza. Kisha hapo inaendelea kusema, Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope bali nena.
Shehe, shehe, naona kuna shida ya microphone.
Hizo betri nadhani hazikuwa na moto mwingi hizo betri.
Mohamed, chukua hii.
Hii na hii iko sawa, sema tu. 2 2 1 2. Naam.
1 2 1 2 1 2. Naam. Naam, naam, naam.
Takriban
Haya, haya. Sawa. Tutarekebisha, haina shida. Kesho kuja na maiki nyingine inshallah. Ehe.
Shehe, kwa mujibu wa aliyosoma tunapata kuna mkuu wa sinagogi ambaye Paulo alimbatiza.
Ndio.
Inamaanisha huyu mkuu wa sinagogi aliritadi, sawa?
Wapi imeandikwa aliritadi?
Ukibatizwa wewe ubatizwa msikitini, mnabatizwa msikitini
Irudio aya.
Wewe hilo andiko umelisikia lakini ama umelielewa?
tena sana,
Hebu arudie kama kweli kalitadishwa hapo.
maana ni mkuu wa
Sasa haya tukubali maneno yako.
tukubali maneno yako wewe.
Haya,
Mkuu wa sinagogi
alipobatizwa akawa nani?
ukibatizwa unakuwa Muislamu tena?
Wewe kwa imani yako ukibatizwa unakuwa nani?
Wanaobatizwa ni wanaomfuata Yesu. 28:18 Mathayo, unajua Yesu anasema watu wabatizwe.
Kwa hiyo yeyote anayebatizwa anakuwa na dini gani?
Anamfuata Yesu.
Akimfuata Yesu anakuwa na dini gani?
Unamfuata Yesu kama mwokozi wa maisha yako.
Ndiyo, unakuwa na dini gani?
Dini wewe ndio unaweka.
Kwa hiyo hawana dini.
Wanayo njia ambayo ni Ukristo.
Kwa hiyo Kristo si dini, ni njia.
Tutaita dini maana katika Kiarabu
Kwa hiyo yeyote anayebatizwa anakuwa Mkristo, sawa?
kabisa.
Very good. Mama yake Yesu kabatizwa na nani ili aonekane Mkristo?
Kuna andiko.
Nakuuliza wewe Mkristo.
Kuna andiko mama Yesu alibatizwa.
Nakuuliza wewe ili uonekane Mkristo, mama yake Yesu nani kambatiza ili mama Mariam awe Mkristo?
Ukinipa aya mama Mariam alibatizwa, ndakujibu.
Kwa hiyo mama yake Yesu si Mkristo.
Alibatizwa wapi? Kuna aya inasema alibatizwa.
Kwa hiyo anayebatizwa anaona kuwa nani?
Maana tunaenda na
Nakuuliza swali, wacha ujanja wa chura kuruka kurukaruka bila bukta.
Shehe, shehe,
Nasema hivi, anayebatizwa umesema mwenyewe anakuwa nani?
shehe,
Usiniite shehe, mimi sio shehe.
nakuomba neno moja, tusiende hivi venye unataka.
Mimi sio shehe. Wewe ndio unataka sasa. Umesema hivi, imamu
Imamu wa sinagogi amebatizwa, sawa?
haya kabatizwa akawa nani?
Msikitini mnabatizwa?
Hatubatizwi.
Huyu aliyebatizwa hapa amekuwa nani?
Wewe tuambie kawa nani?
Maana ameenda na amri ya Yesu 28:18 Mathayo, watu wabatizwe.
Ehe.
Muhammad hakubatizwa. Wewe kwanza, inna lillahi, hujabatizwa. Sasa wewe uko katika laini ya Yesu tena sana shehe.
Wewe umebatizwa? Mpe maiki huyo. 16:15 Marko. Utajua kama kweli umebatizwa wewe. Ama umebatizwa uongo uongo tu, unaambiwa kaa nikubatize kwenye maji kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwenye maji hapo utakuja kuzama. Shauri yako.
Akitafuta onekani.
Tutajua kweli kama kabatizwa huyu. Ama kabatizwa urongo urongo, akaambiwa kabatizwa mpokee Yesu, jamaa wanakula michuzi tu. Wewe unabaki unachakaa.
16 15 kitabu ni cha Mariko.
15 Marko.
Aya 16:15 kitabu ni cha Mariko inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mukaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Inasemaje? Ndiyo. Kwa mpe maiki kwanza. Maneno ya nani haya? Ya Yesu Anawaambia wanafunzi wake waende ulimwenguni mote wakahubiri nini?
Yesu, Injili, kiumbe.
Kwa kila, unajua maana kiumbe
Kiumbe hapa anamaanisha sisi sasa ambao ni wanadamu, viumbe.
na ng'ombe sio kiumbe.
Ng'ombe ni maana na kujibu
Jibu swali tu na nataka ujibu swali. Ng'ombe ni kiumbe sio kiumbe?
shehe, ng'ombe ni kiumbe.
Very good. Umemhubiria Injili?
Hakumaanisha hivyo, hakumaanisha hivyo.
Alimaanisha nini?
Aliposema kiumbe, wale watu ambao walikuwa wanahubiriwa Injili, nani watu? Mimi na wewe.
Haijasema watu hapo. Imesema kwa kila
Alihubiria ng'ombe, sawa shehe?
kwa kila
Alihubiria ng'ombe, sawa.
imesema kwa kila
Kiumbe ni kiumbe, ni kiumbe.
Ng'ombe ni kiumbe sio kiumbe? Mshawahi kuwahubiria ng'ombe Injili?
Hakumaanisha ng'ombe ahubiriwe kiumbe.
Mpe maiki huyo. Biblia hiyo ndio itawakoroga sana. Ehe.
Inaendelea kusema
Inaitwa Biblia.
Lia.
akawaambia, enendeni ulimwenguni mote Kaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Endelea.
Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Mpe Paulo. Paulo, umeamini?
Ndio. Sana.
Umebatizwa?
Ndio.
Kwa hiyo umeokoka.
Ataokoka, that is future.
Oh, ameruka hapo.
Kiswahili nataka uelewe.
Kwa hiyo bado hujaokoka.
Ataokoka.
Kwa hiyo sasa hii bado.
Meaning, nataka tuelewane.
Ndio nishakuelewa.
Hii ni katika shehe.
Sijataka maelezo. Nimekuuliza kidogo, umeokoka? Sema ndio ama la.
Hello, nimeokoka.
Umeokoka eh?
Ndio.
Very good. Tuendelee. Mpe, ushajibu. Sitaki maneno mengi.
Asiyeamini atahukumiwa.
Kama mimi sasa nitahukumiwa kama hivi siamini.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio
Ndio. Mpe maiki. Kwa ishara hizo zitafuatana na wale wa kama nani?
Waaminio. Wenye wanaamini wote.
Wewe hapo si mmoja hapo.
Mimi naamini.
Kwa hiyo kuna ishara zitakufuata, sawa?
Ndio.
Mpe maiki, endelea.
kwa jina langu, kwa jina langu watatoa pepo.
Mpe maiki. Walioamini kama wewe Paulo, kwa jina la Yesu utatoa nini?
Ndio. Naona umeelewa vingine. No.
Yesu anasema walioamini ambao wamebatizwa wakaokoka kwa jina la Yesu watatoa nini?
Ndio. Ndio. Ndio.
Pepo.
Pepo, sawa? Mtengenezee maiki.
Naendelea
Mpe maiki kwanza. Watatoa nini?
Pepo.
Wewe ushawahi kutoa pepo?
Sijawahi.
Ampe maiki, endelea.
kisema,
Haujaokoka wala hujaamini wewe.
watasema kwa lugha mpya.
Mpe maiki. Walioamini wakaokoka wakabatizwa watasema kwa lugha.
Ndio. Lugha mpya.
Ongea lugha mpya.
Ah, si hivyo vile wanafikiria.
Ampe huyo, hujui, hujaokoka wala hujabatizwa, uongo mtupu. Endelea.
Inasema watashika nyoka.
Mpe maiki. Walioamini wakaokoka wakabatizwa watashika nini?
Watashika nyoka.
Kwa hiyo hata ukiletewa nyoka hapo utamshika.
Hujaelewa.
Hujaelewa?
Hujaelewa bado.
Mpe, endelee. Ehe.
Naendelea kusema
Ehe.
hata wakinywa sumu, hata wakinywa kitu cha kufisha,
Yaani sumu.
hakitawafisha.
Hakita hawatakufa kabisa. Mpe maiki. Kwa hiyo hata ukinywa sumu haiku.
Shehe, hujaelewa tafadhali. Unadandia roli kwa mbele.
Wewe nakuuliza wewe ulioamini.
Hujaelewa. Hii ni process.
Nasema hivi.
Ndio unasikia pale mwisho anasema what in the future, what not now, in the future wataokoka.
Mpe. Kwa hiyo wewe umesema umeokoka.
Kuna process inaendelea pale. Shehe, mimi niko ndani ya mbogi tayari, si kama wewe.
Wewe si umebatizwa?
Ndio, wewe msafiri wa jehanamu, si kama Ah.
Haya, sawa. Nitakuonyesha kama mimi niko jehanamu ama siko jehanamu.
Sawa.
Nitakupa andiko alafu wewe naye unipe ushahidi kwamba wewe ukiwa Mkristo unaenda katika uzima milele. Mimi nitakupa ushahidi wangu, wala usiwe na haraka.
Haya.
Yesu ni mkweli ni mwongo?
Tena sana bwana.
Ni mkweli.
Yuko mbinguni ni mkweli.
Ni mkweli.
Ndio.
Anasema waende wakahubiri injili kwa kila kiumbe.
Ndio.
Aaminie, wewe umeamini sawa, na kubatizwa, wewe umebatizwa sawa, ataokoka.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ukiamini ukibatizwa unafanyaje?
Unaokoka.
Kwa hiyo wewe umefanyaje?
Unaokoka.
Umeokoka. Mpe maiki huyo. Waraka wa kwanza Yohana 1:8.
Waraka kwanza wa Yohana 1:8 nasema,
1:8 waraka wa kwanza Yohana. Wewe cha kudanganya watu hapa peupe mchana hapa eti umeokoka wewe.
tukisema kwamba hatuna dhambi,
Wewe unakula sima na sukuma eti umeokoka. Hey, acha mambo yako.
inasema tukisema kwamba hatuna dhambi,
Tukisema kwamba tumeokoka hatuna dhambi,
Tunajidanganya.
twajidanganya wenyewe.
twajidanganya wenyewe. Wenyewe umejidanganya. Kwa hiyo Paulo na wale wote waliokoka hawajaokoka. Tukiwapa sumu watakufa tu. Na kama ni uongo tukuletee sumu ya panya sahihi, tukujaribu hapa. Ukinywa hiyo sumu ya panya kama hutakufa, tutajua kweli wewe umeokoka. Dukani inauzwa hapa, tununue tukupe unywe. Ukinywa hiyo sumu ukiishi, basi wewe kweli umeokoka kweli na Yesu kweli amekuokoa. Lakini kama utaanza kupiga piga miguu hivi, jamani leteni maziwa, hujaokoka, utaenda tu. Ehe. Sasa Waislamu wanaenda peponi kwa sababu Yesu ni Muislamu. Sasa wewe tupe andiko, Yesu kama desturi yake alikuwa anaingia kanisani, wewe ukawa Mkristo. Sio kama andiko hilo uko nalo. Mpe maiki.
Huyu shehe anakatalia microphone.
Si ice cream bwana.
Si mpaka nimwambie, si wanachukua tu.
Ameniuliza swali ukakatalia microphone.
Unalo andiko Yesu kama kawaida yake kaingia kanisani ili awe Mkristo.
Ambalo hii andiko ndani ya Biblia tusidanganyane, haijaandikwa vile hivyo unataka wewe.
Waislamu takbir. Haijaandikwa na haitaandikwa mpaka kiyama.
Wala Yesu hakwenda kibla ya Waislamu ya kuangalia Maka penye jiwe akasujudu kama wewe.
Wewe ndio wasema nikuonyeshe ushahidi.
Ushahidi, ukinipa ushahidi leo saa hii kabla muadhini hajaadhini, Muislamu mimi mujahidina namba 1,
Nikuonyeshe. Nikupa ushahidi gani? Yesu kaelekea kibla.
akaelekea kibla unayosema wewe ya Maka, mimi nakuwa mujahidina hapa, naanza na Wakristo.
Unakuwa mujahidina hapa. Unajua maana mujahidina?
Mujahidina ni yule anajitolea kutangaza Uislamu
Kwa hiyo utatangaza Uislamu.
kikombora kivyo vyote vile, dini itatembea. Ukinipa hiyo una
Na ukitolewa
shehe ya Yesu kibla ya Maka, ama kuna ingine?
Nasema hivi, ukitolewa ushahidi
Ndio, naitwa Muhammad.
waitwa Muhammad, mpe maiki huyo.
Ndio
Mpe maiki.
Takbir!
Alafu huyu mimi nashangaa sana. Unajua wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati ile Maka pale kwenye Al-Kaaba, manabii waliotangulia walikuwa wakielekea Yerusalemu, kwa sababu Maka alikuwa kumewekwa masanamu. Hawezi kuelekea sehemu kwenye masanamu mpaka aje mtume asafishe. Sawa eh? Lakini ilikuwa desturi na system ya mitume na manabii wanaelekea sehemu moja. Uelewe vizuri. Mathayo 1:1 kidogo tu, afu nimwachie mwalimu naye pia atabaruku.
Mathayo 1:1 nasema, Mathayo 1 inasema
Inasemaje? 1:1 Mathayo.
1:1 1:1 inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu.
Ndio. Pe maiki. Tunaambiwa kitabu hicho ni cha ukoo wa nani?
mwandishi anasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi.
Mwana wa Ibrahimu.
Ndio
Nani anasema haya maneno?
mwandishi Mathayo.
Ambaye mwandishi huyo kaongozwa na nani?
Twende hivyo, Roho Mtakatifu
Kwa hiyo haya ni maneno ya nani?
wa Mungu,
Yanasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Ibrahimu mwana wa Daudi. Sawa?
mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu.
Sawa eh?
Sawa
Mpe huyo 5:7 Zaburi, tumwangalie Daudi. Je, Yesu anaweza kuvunja mila za baba zake ama za babu zake?
5:7 Daudi inasema, bali mimi
5:7 Zaburi. Bali mimi mwenyewe Daudi.
kwa wingi wa fadhila zako
Daudi wakati wake kwa wingi wa fadhila za Mwenyezi Mungu, kwa wakati wa Daudi
nitaingia nyumbani kwako,
alikuwa anaingia katika nyumba ya Mungu
nitaingia nyumbani mwako na kusujudu kwa kicho,
na kusujudu kwa kicho
nikilielekea hekalu lako takatifu.
takatifu. Muongezee na Kumbukumbu 12:5. 12:5.
12:5 kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasema, hebu ngoja kidogo. 12:5 inasema lakini inasema, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake.
Inasemaje? Endelea.
Elekezeni nyuso zenu hapo,
Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu apaweke jina lake katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake. Wafanye nini?
elekezeni nyuso zenu hapo,
Elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko.
nawe uende huko.
Mathayo 5:17. Alipokuja Yesu akasemaje?
Akasema, nadhani msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Taurati la au manabii, la, sikuja kuitangua bali kuitimiliza.
Au bali mpe maiki.
shehe, niko nayo.
Subiri. Yesu amekuja kutimiliza nini?
Hakuja kutangua, kutimiliza yale yaliyokuwako.
Amekuja kufanyaje? Sawa.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo kutangua ni maana yake nini?
Kuvunja.
Kuvunja.
Ndio.
Taurati imesema mahali Mungu atachagua apeleke jina lake, watu wafanyeje?
Anaambia Musa, aambie wana Israeli, pahali nitakapochagua nipaweke jina langu, elekeeni huko, mwende huko.
Ndio. Alafu mwende. Very good. Maneno ya Mungu yanapotea ama hayapotei?
Hawezi potea.
Kwa hiyo kuna mahali Mungu atachagua watu wa kabila zote waelekee nyuso wapi?
Musa anaambiwa kabila lako mwelekee huko, mwende huko, pahali atakapoweka jina lake.
Oh. Ilikuwa kabila la Musa. Ehe.
Jina la Mungu likawekwa Yerusalemu, si Maka.
Sawa, wakati huo ndio tunakubali. Hata Qur'ani pia imesema.
Iliwekwa Yerusalemu hadi leo,
Ndio nasemaje? Hata kwenye Qur'ani pia imesema mwanzo ilikuwa ni Jerusalem, hata Mtume Muhammad alikuwa akielekea huko. Sawa eh?
haijabadilika.
Ilibadilika.
Si waraka wa pili 6:6, Nyakati hiyo, kitabu cha Nyakati, haibadiliki.
Huko unakokwenda sasa wanakunitoa kwenye mada.
Twende hapo. Hiyo hiyo jina ya Mungu iko Yerusalemu, imechaguliwa na wakati wa Daudi.
Soma, mimi sikatai. Sikatai. Tunarudi hapo. Tutarudi hapo, lakini mada ilikuwa ni sinagogi. Tunarudi kwenye sinagogi.
Haina tabu, haina tabu.
Sawa eh?
Mambo ya Nyakati 2:2 6:6, anzia 6:5.
Unajibu nini sasa?
Hiyo hiyo yako ambayo unatoa ya Yerusalemu unapeleka Maka, mimi nakataa. Mungu anasema ni Yerusalemu, si Maka.
Kwa hiyo wewe katika kanisa lako unaelekea Yerusalemu.
Hiyo ni katika wale
Kwa hiyo katika Biblia kuna maneno ya wale.
kidogo usaidiwe. Katika Mungu anapomwambia Musa alikuwa anazungumza na wana wa Israeli, si mataifa.
Oh, kwa hiyo hata Bwana Yesu kwa hiyo hata Bwana Yesu kuja kwake alikuja kwa wale, sio kwa mataifa.
Sawa? Muhammad anapo safi kabisa. Mimi
Mpe huyo.
nitakufundisha.
Wewe unamng'ang'ania tu bure.
Sijang'ang'ania.
Yesu, Musa alikuja kwa wale, si kwako.
Musa ndo anaambiwa pahali atakapochagua mji ule atakapochagua apaweke jina lake, waelekee huko, waende huko. Ni Yerusalemu, si Maka.
Hebu tusitoke katika mada ya sinagogi, manake naona ushanitoa huko, tutaenda mbali.
Haya, sawa. Wewe ndio umerudi kwa kibla.
4:16 Luka.
4:16 Luka anasema Yesu akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Hapo na aka kama mpe maiki.
Akaitisha chuo cha Nabii Isaya, hiyo hutaki kusoma.
Tutaenda mpaka unapotaka wewe.
Maana chuo cha Nabii Isaya hakuna hapa.
Nasema hivi, tutaenda mpaka pale unapotaka wewe.
Haya. Haya, sawa.
Mada ilikuwa ni sinagogi.
Ndio.
Andiko linasema kama ilivyokuwa desturi yake alikuwa akiingia wapi?
Sinagogi kuwafundisha Mayahudi.
Sawa sawa kabisa eh?
Sawa.
Na sinagogi tumeambiwa ni nini?
Kwa mujibu wa tafsiri, msikiti wa Mayahudi.
Msikiti wa Mayahudi.
Ndio.
Sawa.
Si msikiti, ni msikiti wa Mayahudi.
Je,
Usiweke tu msikiti Mayahudi.
msikiti wa Wayahudi, Wayahudi ni kabila au ni dini?
Mayahudi ni kabila.
Wakajenga dini
Wakajenga sinagogi yao kwa tafsiri,
ambayo sinagogi ni nini kwa Kiswahili?
si kwa Kiswahili, kwa tafsiri wanasema msikiti wa Mayahudi.
Mbona hawajaandika kanisa la Wayahudi, wameandika msikiti?
Pale ilikuwa haijatajwa. Watafsiri waliotafsiri.
Kwa hiyo waliongozwa na Roho Mtakatifu, waandishi wa Biblia wameandika sinagogi ni
Sawa. Msikiti wa Mayahudi.
Yesu akaingia kama ilivyokuwa desturi ya, akaingia kama ilivyokuwa nini?
Sinagogi. Desturi yake.
Kwa hiyo desturi ya Yesu alikuwa anaingia wapi?
Anaingia ndani ya sinagogi hiyo, anafundisha Mayahudi yale.
Very good.
Ndio.
Sawa kabisa. Wewe unaingia wapi?
Mimi naingia kanisani.
Sasa umekuja vizuri.
Ndio.
Sasa utupe andiko, watu wanaandika nje.
Ndio. Ndio.
Yesu kama desturi yake alikuwa anaingia kanisani kama wewe.
Ndio. Safi kabisa. Kwanza kanisa ni nini?
Sijauliza maana kanisa.
Ndio twende, nisiwe naongea kitu na mtu ambaye hujui.
Ni kwa mfano unashikwa na polisi, anakuambia wapi kitambulisho?
Ndio. Ndio.
Unaona nini maana kitambulisho? Utamuuliza hivi. Lazima utoe kwanza.
Ndio.
Toa kwanza, maana inakuja baadaye.
Ndio.
Wapi andiko Yesu kama desturi yake alikuwa akiingia kanisani kama wewe?
Ndio. Ndio. Shehe, nimekuambia, nimetangulia kusema tangu mwanzo, hiyo andiko unayotafuta wewe haijaandikwa. Huwa hatuongezi neno wala hatupunguzi.
Basi imeisha.
Nini imeisha?
Imeisha. Wewe umepata wapi kama haijaandikwa kwamba Yesu alikuwa hajaingia kwenye kanisa? Wewe unaingia kanisani, umetoa wapi?
Very good. Maana tunapata pale nyuma ni mafunzo ya Yesu. Hiyo tukianza kusoma katika Ufunuo wa Yohana, anatumana Ambayo nyinyi hata umefanya mzuri. Jana akapotoa andiko, mlisaidiana kupotosha andiko. Yesu anatuma malaika wake, kumbe ana malaika, anawatuma malaika kwa kanisa.